Mabibi na mabwana, jambo ambalo linasambaa mitandaoni ni kuhusiana na warembo wa Tanzania. Nasemekana ya kwamba warembo wa Tanzania wanapenda sana wachezaji ambao wanaochezea aidha Simba Sports Club au Yanga. Kumetokea na wanadada wengi ambao tumeona wazi ambao wanasema ya kwamba wachezaji wengi wanaojua kucheza mpira pia kwingine wanacheza vizuri pia. Kwa hivyo wachezaji wengi ambao wanacheza mpira vizuri na kwingine pia wanacheza vizuri kulingana na wao. Kwa hivyo mechi mbili zote wanasema ya kwamba wachezaji huwa wanacheza vizuri. Na kama unakumbuka Aziz Ki alikuwa amependwa na msichana mmoja ambaye wa Kitanzania mnamfahamu. Pia kumetokea mchezaji ambaye ni hodari sana ambaye anayejulikana kama Pacome. Pacome ni mchezaji ambaye anachezea Yanga na kumetokea mwanadada fulani ambaye anampenda sana anaitwa Nai Huddah. Nai Huddah sahii amemzidi ule mrembo anayefahamika kama Caren Simba. Nai Huddah amesema ya kwamba yeye na Pacome hakuna kitu ambacho kitawatenganisha kwa sababu anajua uzuri wa Pacome, anacheza mechi zote vizuri, ndio maana kwake akaamua ya kwamba haondoki kamwe. Kwa hivyo hiyo ndio masuala ambayo yanaibuka mitandaoni kusema ya kwamba warembo wa Tanzania wanapenda sana wachezaji aidha wanaochezea timu ya Yanga ama Simba Sports Club mnyama. Lakini ukweli ya kwamba hizo timu mbili ni timu ambazo huwa zimefahamika sana East Africa kwa sababu huwa ubora wao wanacheza vizuri sana. Tumeangalia mechi nyingi ambazo wamecheza, kwa mfano ile Simba ikicheza na Gor tumeona ya kwamba mchezo mzuri, wakapiga Gor mabao 2 na Yanga wakajibwaga uwanjani na klabu ya Bandari FC kutoka Kenya, nao pia wakawapiga bao 1 mtungi. Kwa hivyo kutokana na ubora wao ndio umewafanya wanadada wengi wa Kitanzania kuwatamani sana wachezaji wa Yanga au wachezaji wa Simba. Langu jina naita Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi TV.